Ni makao ya mwovu, msishiriki matendo yake. Babeli sasa umechafuka, tokeni sasa, tokeni, mji huu nitaangamiza. Kimbia jiponye toka Babeli, hasira ya Bwana itamwagika. Wale wote wa Bwana watasikia sauti, Bwana ataporejea, atamlaki mawinguni. Kimbia jiponye toka Babeli, hasira ya Bwana itamwagika. Wale wote wa Bwana watasikia sauti, Bwana ataporejea, atamlaki mawinguni. Sayari yetu ni ya machafuko, shetani ana ujanja wake, kama simba anguruma awinda, akitafuta amezae. Chagua, chagua hivi leo, okoa nafsi yako mwenzangu. Tokeni sasa, tokeni, mji huu nitaangamiza. Kimbia jiponye toka Babeli, hasira ya Bwana itamwagika. Wale wote wa Bwana watasikia sauti, Bwana ataporejea, atamlaki mawinguni. Kimbia jiponye toka Babeli, hasira ya Bwana itamwagika. Wale wote wa Bwana watasikia sauti, Bwana ataporejea, atamlaki mawinguni. Kimbia jiponye toka Babeli, hasira ya Bwana itamwagika. Wale wote wa Bwana watasikia sauti, Bwana ataporejea, atamlaki mawinguni. Kimbia jiponye toka Babeli, hasira ya Bwana itamwagika. Wale wote wa Bwana watasikia sauti, Bwana ataporejea, atamlaki mawinguni.
Asante kwa siku hii ya leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii tuweze kuwa pamoja nawe mtazamaji kwa ajili ya kujifunza neno la Bwana katika kipindi chetu cha Biblia Husema. Kwa hivyo tunakukaribisha sana ili tuwe pamoja. Kwa majina naitwa Moses Ongoro.
Hujambo mtazamaji wetu mpendwa, nami nachukua nafasi hii kukaribisha katika kipindi hiki tuweze kuwa pamoja. Karibu sana mtazamaji.
Nami ni Elizabeth Mderi, napenda kuwasalimu asubuhi ya leo. Hamjambo na karibuni. Tuandamane na neno la Mungu, tuone vile Mungu wetu anatuambia siku ya leo, nasi tuwe tayari kutii. Tuombe. Tunakushukuru Baba wetu kwa umbali umetutoa na ulinzi wa pekee wa juma zima. Umeona vyema tuketi ili kuweza kujifunza neno lako. Tunakualika uweze kuwa mwalimu mkuu, utufundishe sote pamoja na mtazamaji wetu. Usisahau kumkumbuka na kumbariki mpiga picha wetu.
Tunapoendelea pamoja katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Jina lako litukuzwe kwa ukubali, na asante kwa kusikia maombi yetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo tunaendelea na tumekuwa tukiendelea na mafundisho yetu kuhusu mafundisho magumu isiyoeleweka, mafundisho ya Yesu Kristo ambao watu wengi nasumbua watu wengi sana kuelewa. Akisema hivi hata wanafunzi wake wanaelewa tofauti, mwingine anaelewa kivyake, mwingine anaelewa kivyake, mwingine anaanzia dini yake vile anavyoelewa, na mwishowe unakuta ya kwamba wengi wataingia shimoni. So sehemu leo hivi tunataka tuangalie, tuendelee kuangalia ile mafundisho kuhusu ubatizo wa Yesu Kristo sehemu ya pili, ambayo tumepata pia imechanganya watu wengi sana hii mambo ya ubatizo. Leo tunataka tuangalie hata maana yake hiyo ubatizo. Tulianzia Sabato iliyopita, tukajifunza, tukaangalia watu wengi sana, watu ambao ni wasomi walipokutana na Yesu, Yesu anawauliza, na nyinyi watu wasomi tu, wengine walimu, kwa nini hauelewi hii mambo ya ubatizo? Hata watu kama Cornelius ambao ilikuwa ni mtu mkubwa wa dini, anatoa sadaka, anaomba, anaimba ndani ya kanisa, lakini kitu kimoja alishindwa kuelewa ni ubatizo, na mwisho wake akakubali hiyo, akabatizwa. Haya, Nicodemus pia ni mtu mwalimu sana, mtu mkubwa. Wengi tulijifunza Sabato iliyopita, lakini mwishowe wakaja wakaelewa, wakafahamu mambo ya ubatizo, wakakubali, wakaamini, wakabatizwa. So leo tunataka tuangalie sehemu ya pili ya hii mafundisho yetu, tuone mambo yake, mambo hii, kwa sababu tumeona watu wengi wameshindwa kuelewa. Wameenda Yesu anafundisha hii, hawaelewi. Sasa swali ambayo pia nataka tuangalie, ikiwa kuna kwa mambo ambayo hatujaelewa kuhusu ubatizo, sasa inastahili tuende kwa nani? Tuende tuulize nani?
Asante sana mtazamaji wetu, tuna furaha ya kwamba swali hili limekuwa la kwanza, ya kwamba kuna mambo mengi ambayo hatuelewi kuhusu ubatizo wa Yesu. Sasa tuende kwa nani? Tutasoma na wewe Mathayo 11 mstari wa 25, 28 hadi 29, alafu tuone nini inaendelea. Wacha mimi nitasoma na we kama una Biblia yako ni sawa. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba.
Maybe utarukia 28.
Wacha niruke kwa sababu ya we utasoma. Haya, anasema mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo tunaalikwa sisi sote tuende kwa Yesu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo watu wasomi, vile ndugu Ongora alikuwa anasema ya kwamba utapata watu ni wasomi, hata wengine walimuendea Yesu, Yesu ambaye hakuenda hata chuo kikuu, aliishia tu hapo kanisani kwa wakibishana na hawa wana wa makuhani, na mama yake ndiye alimfundisha nyumbani, mama mwenyewe hakusoma. Sasa walipokuwa wanamwendea wanawauliza, nyinyi pia hamjui mambo haya? Kwa hivyo tunaona ya kwamba wale wasomi walifichwa, lakini wakafunuliwa watoto wachanga. Kwa hivyo anatualika sisi watu wakubwa tuende kwake, tujifunze kwake.
Asante. Kama unataka kuuliza kujua habari zaidi kuhusu hiyo ubatizo, kuna mahali ambao huelewi, anakualika uende kwake, ujifunze kwake. Mwalimu, hapa tunaona kwamba Yesu sasa anasema mambo haya, hata siri nyingi, hata mambo ya ubatizo kuna mengi imefichwa.
Naam. Ndio.
Ndio sababu unaona kila mtu analipuka na mambo yake. Na hii anasema mzigo, kuna mzigo, mambo hii kuhusu mzigo hii.
Ndio.
Mzigo.
Anamaanisha nini?
Wacha tuone anamaanisha nini anaposema mzigo. Mtazamaji mpendwa, wacha tusome katika kitabu cha Mathayo 23. Mathayo 23 tutaanzia aya ya kwanza hadi ya 4. Inasema hivi: Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Unaona, hawa Mafarisayo wameshikilia mambo mengi na wameyawekwa kwa watu, sasa yamekuwa kama mizigo kwao. Lakini andiko linasema ya kwamba wao husema lakini hawafanya nini? Hawatendi. Alafu 4, wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Kwa hivyo hawa Mafarisayo wamewatwika watu mizigo mizito, lakini wao hawataki hata kufanya nini? Kuigusa wao wenyewe. Ndio Yesu sasa anasema wote ambao wamelemewa na mizigo ambao wametwikwa waende kwao, atawapatia ile mizigo yake ambao ni nyepesi kubeba. Unaona, Mafarisayo wametwika watu na maneno mazito ambao wenyewe hawawezi kuyabeba.
Asante. Tunaona Yesu anaendelea kueleza ya kwamba mambo hayo mazito, mzigo mzito hii ambao watu wametwikwa nayo ni mafundisho ya viongozi wa dini, mafundisho ya dini ambao pia tulikuwa tunapata katika Mathayo 16 aya 11 na 12. Hapo tunaona Yesu anaposema njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mzigo mzito, mliotwikwa na viongozi wa dini, mafundisho ambao sio yake.
Anasema hivi katika 16:11 anasema, imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Kwa hivyo tunaona mafundisho ya wakubwa viongozi, watu wa Mungu wanaonywa wajilinde na mafundisho hayo, kwa sababu wenyewe watawafundisha, lakini wao hawatatenda hivyo. Watawabebesha kwamba nyinyi sasa kama hamwezi kutoa fungu la 10, sasa hiyo ni ngumu kabisa kuendelea na huduma katika kanisa hili. Lazima mtoe, na tena fungu la 10 si vile ambavyo maandiko yanasema. Ni goli ameweka yeye, target. Usipoifikisha hiyo ni mzigo mtu ametwishwa. Ubatizo mtu haelewi na anatembea tu gizani, hiyo ni mzigo walimu wenzangu.
Kwa hivyo dada Elizabeth, hapo tumeona kwamba hii mzigo mzito ambao tumewekewa na dini na viongozi wa dini, kwa hata kuhusu ubatizo kuna yani wametengeneza yao na wametuwekea, na ninakuwa mzigo mzito ambao mwisho wake inakuzamisha jehanamu.
Utapotea. Lakini sasa hapo hakuna tena kusema eti ni fulani ndiye alifanya.
Sasa ndugu Wazia, hii maana ya ubatizo, kwa sababu tumeona ya kwamba kuna ile ambayo pia watu wametengenezewa na dini ambayo ni mzigo, na kuna ile ya Yesu ambao ni nyepesi, ukifuata unaingia uzima wa milele.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa maana ya ubatizo ni nini?
Tukiangalia maana ya ubatizo, tukienda katika kamusi utapata ubatizo ina maana ya kuzamisha ndani ya maji. Ni neno ambalo lilitafsiriwa kutoka lugha ya Wagiriki, yani Greece, katafsiriwa katika lugha ya Kiebrania, inamaanisha kuzamisha ndani ya maji. Lakini tukirudi katika maandiko nayo yanasema nini? Tukiangalia Warumi 6:3 hadi 5 inasema hivi: hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Ni swali. Ni swali.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa hivyo hapa maandiko inasema ya kwamba kule kubatizwa ni mfano wa kuzikwa, na ukizika kitu lazima uchimbue alafu ufunike. Kwa hivyo tunapobatizwa ndani ya maji ni mfano wa kuzikwa, alafu unapoibuka ni mfano wa kufufuka. Kwa hivyo maana halisi ya ubatizo tunaipata katika hicho kitabu cha Warumi 6:3-5. Ni kuzikwa pamoja na Yesu na kufufuka pamoja na Yesu.
Asante.
Kuzikwa, mtazamaji wetu, wanazika tu kichwa, mwili na baki.
Ama wanaweka maiti juu alafu nanyunyisiwa udongo.
Ama unaweka tu maiti kaburini na kunyunyizia udongo tumezika. Ni kuzika na kufunika kabisa. Kwa hivyo mtu ndipo azikwe lazima afunikwe. Ndio unaona ubatizo wa Yesu ni wa maji mengi.
Ndio.
Lazima uzamishwe ndani ya maji kwa mfano wa kuzikwa na Yesu, vile Warumi ametusomea ndugu mwalimu wa Siaya. Na anapotoka ndani ya maji anasema ni kwa mfano wa kufufuka kwake katika ufufuo pamoja na Yesu.
Ndio.
Sasa usipofanya hivyo
Kwa hivyo dada Elizabeth, tunaposema ya kwamba maana ya baptism haikuwa ni lugha ya Kiswahili ama Kijaluo ama Kiluya.
ni Kigiriki Yeah.
Hii imetoka kwa Greek huko, na Yesu ndiye alianzisha na Yohana. Na maana yake kwa Greek baptizo, ukiangalia hiyo inamaanisha kuimmerse, yani kuzamisha kitu ndani.
Kuzamisha ndani.
Inaweza kuwa ndani ya maji, ama ndani ya udongo, ndani ya kila kitu.
Ndio.
Sasa ndio tunaona ya kwamba tunaposema Yesu alipoleta hii kuzamishwa ndani ya maji, tumepata ya kwamba ni inafananishwa na kifo chake na kuzikwa kwake katika kaburi.
Alizikwa kaburini ndani na wakaweka jiwe nje.
So maji hii ni mfano yake.
Ni mfano kwa sisi.
Je, leo nikianzisha dini yangu na nilete mambo ya kubatizwa kwa bandera, bandera pia inaweza kuonyesha hiyo.
sasa Nafikiri Biblia iko clear, iko wazi.
Hatujasoma.
Ingekuwa bendera, kwani Yesu angeshindwa kuleta bendera apite chini?
Hapana.
Aya, hata wanafunzi pia wangefanya hivyo, lakini kitu cha ajabu tunaona Yesu anasisitiza sana ubatizo. Hata Nikodemo anapomwendea anasema lazima ubatizwe kwa maji na kwa Roho. Wacha tusome kitabu cha Yohana 13 mstari wake wa 8. Nasema Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Kwa hivyo tunaona hapa nimeleta hili jambo liweze kuwa mfano ya kwamba kuna watu wanakataa ubatizo wa Yesu. Niende nizamishwe kwa maji hapa Kalaba, maji machafu, siwezi, na mimi pengine ni minister, mimi pengine ni mtu mkubwa. Na maandiko yanasema aliwaficha wenye elimu na watu wakubwa na akafunulia watoto wachanga. Kwa hivyo yeyote akiwa hata ni mwenye cheo lakini amefunuliwa huu ubatizo, ni lazima abatizwe, kama sivyo hauna shirika na Yesu Kristo.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, tunajaribu kuangalia, tumeona ni maana ya ubatizo ni kuzamisha ndani. Tumeona ya kwamba ubatizo ambao imeletwa na Yesu Kristo na Yohana ni ya kuzamishwa ndani ya maji. Na vile tumesomewa pale ni ya kwamba usipobatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji huna shirika na Yesu. Ndio unaona wakati wowote mtu yeyote ama Mkristo unapokataa hata neno moja, Yesu pia anakukataa. Kumbuka wakati Yesu alimwambia Petro ambao ni rafiki yake kabisa, mtu ambao ako karibu na yeye kuliko wewe hata mimi. Petro alipokataa kuamini yale ambayo anamwambia, hiyo tulisoma katika Yohana Mathayo 16 kuanzia 23. Yesu akamwambia Shetani, rudi nyuma. Neno moja tu inaweza kufanya Uingie katika group ya shetani na Yesu akukatae. Unapokataa, hata ubatizo hii pia ya kuzamishwa ndani ya maji pia ina uwezo au itangazi, yes,
Hautangazi, hausimamii mauti na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo. Pengine ndugu Wazia, Yesu pia alizamishwa ndani ya maji.
Naam. Wacha tuone maandiko yanasema nini kama Yesu alizamishwa ndani ya maji. Tuangalie Mathayo 3. Mathayo 3. Nitaanza kusomea aya 13 hadi 16. Tuone kama Yesu alinyunyiziwa maji kwa kipaji, ama aliruka bendera, ama aliruka juu ya moto. Maandiko yanasema nini? Ninasoma Mathayo 3:13 hadi 16. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Kumbuka pale mwanzoni tulisema maana ya ubatizo ni kuzamishwa ndani ya maji. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? 15. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Kumaanisha alikuwa ameingia ndani ya maji, na baada ya kubatizwa alipanda kutoka majini. Na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Yaani, kwa nini jambo kama hilo lilitendeka? Hii ni ubatizo ambao mbingu ilikubali. Ndiposa Roho wa Mungu ilishuka kama hua juu yake Yesu mwenyewe. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba Yesu alibatizwa na ubatizo ambayo mbingu pia iliweza kukubali. Na huo ubatizo ni ubatizo upi? Ule wa kuzamishwa ndani ya maji.
Ndugu Wazia, kuna jambo ambalo inanitatiza pale. Huyu Yohana ni nabii wa kweli ambao ametumwa na Mungu, tena ako na roho.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa wakati fulani pia tunaona ya kwamba hata watu ambao wako karibu na Mungu sana, wale ambao ni manabii pia kuna wakati wanaweza kosea.
Ndio.
Imagine sasa amefika mahali ambao anazuia Yesu asibatizwe.
Asibatizwe.
Na ingekuwaje kama wakati huo angetoka na kuanza dini yake? Zingekuwa dini ya kuzuia watu wasibatizwe.
Wangeenda kuruka moto ama kunywa supu.
Wangeenda ama kusalimiana.
Basi.
Ndio sababu ni hatari sana kutegemea kiongozi wa dini, ati mtu ambao ni nabii. Hata mtu ambao ni karibu sana na Yesu anaweza kukosea. So usitegemee mtu yeyote ambao ni mwanadamu isipokuwa ni maandiko peke yake. Kwa sababu hata Petro amezuia, Yesu amemkanya.
Yeah.
Mara nyingi.
Tunaona John pia anazuia, anamkanya. So inawezekana ya kwamba hata huyo mtu ambao tunaona ni karibu sana na Mungu anaweza kosea.
Anaweza kosea. Sasa ningependa tuangalie jambo lingine hapa. Hao wanafunzi nao, je, walibatizwa na ubatizo wa Yesu Kristo? Hebu tuangalie kitabu cha Yohana 3:22 hadi 26. Mimi nitaongoza kwa kusoma. 22 inasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao, akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa. Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Sasa tunaangalia neno hili ya kwamba ni lazima basi kila mtu abatizwe. Nitasoma 26 alafu nieleze kidogo. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Aha. Kwa Kwa hivyo ubatizo huu ni wa watu wote wanaomwendea Yesu ama wanaoitwa Wakristo. Lazima wabatizwe kwa ubatizo ambao Yesu mwenyewe alibatizwa na yeye mwenyewe akabatiza.
Na dada Elizabeth, hapa pia kuna watu inaleta matatizo kidogo.
Unaona?
Ndio sababu tumeanza kwa Yesu alikuwa anasema sikiliza na kufahamu.
Na ufahamu.
Unajua kuna mahali Yohana alisema ya kwamba yule anayekuja nyuma yangu atabatiza kwa
Tabatiza kwa moto.
Moto.
moto na kwa Roho. Sasa wengine wakasoma wakafikia pale wakasema sasa Yesu anapokuja hakuna kubatiza na maji, ni moto tu peke yake.
Ni moto. Wanawasha moto na wanakuambia ruka. Ukikosea tu anguke ndani.
Lakini hapo Yohana mstari wa 26 nimesikia ukisoma ya kwamba Yohana walikuwa anasema Yesu alikuwa anabatiza watu kwa maji na Yohana pia maji tele.
Wa 26. Kwa maji mengi tele, na Yohana pia.
Sasa hii mambo ya Yesu atakapokuja atawacha mambo ya kubatiza kwa maji ilitokea wapi?
Asante. Hiyo ni jambo la mtu mwenyewe na hawa viongozi ambao wameweza kuchukua neno moja na anaruka nalo na lile ambalo ye mwenyewe hakusema ya kwamba waweze kubatizwa, waweze kubatizwa kwa maji mengi.
Asante. Kwa hiyo ndugu Wazee, kuna jambo ambalo nataka kuongeza pale.
Ndio. Pengine katika hilo hilo swali, kama wanafunzi walibatizwa ndani ya maji, mtazamaji mpendwa, nitakuelekeza katika kitabu cha Matendo 10 aya yake ni 47 hadi na 8. Inasema hivi: ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Huyo ni ndugu Petro alipokuwa akiwafundisha wale waliokubali kulisikia neno la Mungu.
Ndugu Wazee, hapo hiyo swali inamaanisha kuna watu ambao wanajaribu kuzuia watu.
Ndio.
Tangu wakati ule kuna watu ambao huwa kazi yao ni kuzuia Wakristo wenye wanataka kwenda mbinguni, unazuiliwa usibatizwe kwa maji.
Ndio.
Unaletewa kitu kingine.
Sasa wacha nirudie hilo swali.
Malizia 48.
Inasema akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Pale juu tunaona Petro aliulizwa ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Sasa tunaona hapo bado wale wanafunzi wa Yesu waliweza kupitia ule ubatizo ambao Yesu mwenyewe aliweza kubatizwa. Na ni ubatizo upi? Ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji.
Lakini kuna jambo hapo aliamuru, ni amri. Ubatizo ni amri, sio uchaguzi. Kwa hivyo usipobatizwa utakuwa na hatia na hautakuwa na shirika na Yesu hata kama utafanya maajabu ya kuhamisha milima. Lakini amesema pasipo ubatizo, sasa unaonyesha nini ya kwamba wewe unamwamini Yesu na unaamini alikufa akafufuka akaenda mbinguni? Kwa sababu hiyo ndio ishara alituachia.
Pengine dada Elizabeth, hii tumepata ya kwamba ubatizo hii ni ya kuzamishwa ndani ya maji. Hii ubatizo ya kuzamishwa ndani ya maji ilitoka wapi?
Asante kwa swali zuri kabisa. Ningependa tusome na wewe kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Tutaanzia ni Yohana Injili samani, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 31 mpaka 33. Mimi nitaongoza kwa kusoma. 31 inasema, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli. Ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunaona Yohana pia alikuwa ameambiwa afanye hiyo kazi na Mungu.
Haikuwa mambo ya dini yake.
Haikuwa eti ni dini yake.
Yeye alisema yule aliyenituma mimi kubatiza ndiye aliyenishuhudia akiniambia, yule utakayemuona Roho wa Mungu ameshuka juu yake, huyo ndiye atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu.
Pengine ndugu Wasiaya, hapa pia tunaona Yesu anaendelea kuuliza swali kuhusu hili mambo ya ubatizo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wengi hawajui hii amri ya ubatizo imetoka wapi. Sasa alipokutana na Mafarisayo wanapojadiliana kuhusu hili jambo, swali gani ambayo ilikuwa inaulizana hapo?
Hilo lilikuwa swali tata. Wacha tuone Mathayo 21 kuanzia 23. Nasoma hivi, inasema hivi: hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia, mbona basi hamkumwamini?
Mwalimu, hata ukifikia hapo ueleza tu kidogo.
Yeah. Kwa hivyo hapa tunaona hawa makuhani wakuu wa dini walipokuwa Yesu alipokuwa akifundisha, bado walishindwa kuelewa yale mambo ambayo Yesu alikuwa akifundisha, na mmoja wao ilikuwa ni ubatizo. Sasa katika kule kuchanganyikiwa, wakawa wakamwendea Yesu, hata baada ya Yesu kuwauliza swali wakaenda kando kujaribu kutafuta jawabu, lakini walishindwa. Sasa tunapata ya kwamba hapo waliposhindwa kulijibu, naye Yesu naye akawajibu ya kwamba hangeweza kuwaambia.
Asante. Kwa hivyo tunaona swali ni hii, swali ni moja tu. Hii amri ubatizo ambao Yesu unabatiza hii, umetoa hiyo amri kwa nani?
Kwa nani?
Yesu pia anauliza hiyo ubatizo wa Yohana ilitoka kwa nani? Kwa Mungu
Ama kwa
Ama kwa wanadamu.
ama kwa wanadamu?
wanadamu?
Kumaanisha kuna ile ubatizo ambayo inaweza toka kwa wanadamu pia.
Ndio.
Na hiyo ukisoma hata ukigoogle ubatizo, aina ya ubatizo utapata kuna zingine. Nilisoma ingine ambayo inasema mtoto anakojolea priest. Unapoenda anabatizwa alafu anakukojolea. Alafu hiyo ukigoogle utapata hiyo. Ingine unapata kuruka moto.
Moto mkubwa.
Sasa hiyo pia ukigoogle utapata tu hizo. Ingine unapitia chini ya bandera. Sasa ndio swali inauliza, hiyo batizo kama ni ya bandera imetoka mbinguni ama imetoka kwa mwanadamu? Kama imetoka kwa mbinguni, lazima uone Yesu akifanya, lazima uone John pia na wanafunzi. Kama hiyo ya kuruka moto pia unaifuata katika dini yako, swali ni je, hiyo amri ya kubatizwa kwa kuruka moto imetoka kwa nani? Hiyo swali lazima upate jibu lake. Chochote unapofanya, hiyo ubatizo imetoka kwa nani?
Ndio.
Mwalimu.
Asante. Labda tuangalie jambo lingine. Hawa Wakristo nao sasa, tunaojiita Wakristo, tuko sijui milioni ngapi dunia nzima, ni mingi sana.
Mingi.
Nao wametumwa na nani kubatiza kwa maji mengi? Wametumwa na nani? Mathayo 28:19 hadi 20. Tasoma na wewe mtazamaji wetu. 28:19 hadi 20. 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Aha, kumbe hawa wanaobatiza kwa maji mengi kama Yohana, kama Yesu na wanafunzi, tunaona ya kwamba wametumwa na Yesu mwenyewe. Sasa hapa alikuwa amemaliza kazi ya ukombozi duniani, alikuwa sasa anaenda mbinguni, anawaambia sasa muende duniani kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Yaani wafundishwe kwanza, alafu wakikubali kuyashika yote ambayo Roho Mungu Yesu amewatuma wanafunzi kuwafundisha hawa Wakristo, basi Wakristo hawa wakishika ambao wamefundishwa, nao waende wafundishe wengine, ndipo wafanye nini? Wabatizwe.
Wabatizwe.
Pengine hiyo ndugu Hosea inatuletea swali lingine. Tumeona hata watu wengine huwa wanabatiza hata watoto wadogo.
Ndio.
Mtu ambao hajui hata neno, ukimfundisha hajui,
Changa
Najui.
ukimhubiria haelewi, lakini anaenda anabatizwa. Na sasa sio kuzamishwa ndani ya maji, ananyunyiziwa maji. Sasa je, ni nani ambao inatakana abatizwe?
bana stahili.
Asante sana. Kweli hilo jambo la ubatizo vile tumeelezewa, kuna ubatizo wa aina nyingi. Mpaka watoto wengine wanabatiza mpaka watoto. Lakini Biblia inasema nini? Tukisoma katika kitabu cha Marko 16 aya yake ni ya 16 inasema hivi.
Anzia 15 mwalimu.
Nianzie?
15.
15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo tunaona hapa kwamba ubatizo ni process, sio jambo tu la unaambiwa ubatizo unaruka
Kuruka moto.
Ni process, na tena lazima ufuate ubatizo ambao ni ule ambao ulitoka mbinguni. Kisha baada kufundishwa inatakikana uamini. Kwa hivyo yule anayeamini ndiye anayebatizwa. Na anaamini nini? Ukiangalia hapo juu anasema unahubiriwa Injili, alafu ukisha kuamini hiyo Injili ndipo ubatizo unafuata.
Batizo.
Kwa hivyo ndugu, mtoto anaweza kuamini?
Kuna hapo chini anasema asiyeamini
Nini? Atahukumiwa.
koma atahukumiwa. Kumaanisha mtoto ajui anaamini nini, anaamini juu ya nini, anafundishwa juu ya nini. Lazima afikie umri wa mtu mzima aweze kuamua ya kwamba hii Injili ni habari njema ya Mungu kwa wanadamu wote. Kwa hivyo ni lazima niweze kuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka na nibatizwe.
Ni kumaanisha anaposema asiamini atahukumiwa. Unapojaribu kubatiza mtoto ambaye hajaamini ni kama unamhukumu tayari. Unampeleka jehanamu.
Unamletea hukumu ambayo yeye hajui hata. Kwa hivyo ni makosa kumbatiza mtu asiyeamini, hata kama ni mtu mkubwa, anasema asiyeamini.
Itakuwa juu yako. Yes.
Unaona, hata kama ni mkubwa hajaamini, hata umpitishe chini. Sasa unajua kuna wakati mtazamaji wetu kama hauamini, hata ukipita chini ya bendera ni sawa.
Haisaidii. Pengine kwa sababu ya wakati. Ni ubatizo tumeona kuna zingine ya kuruka moto, ingine ya kunyunyiziwa maji, ingine ya kukojolea, ukigoogle unapata hizo, ingine ya bandera. Sasa Biblia inasema kuna ubatizo ngapi sasa? Kwate gani?
Katika Biblia inatuambia katika kitabu cha Waefeso 4, nitaanza kusoma aya 4.
Asante.
Inasema hivi: mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. 5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hivyo kuna ubatizo mmoja, na huo ubatizo.
Soma na 6
6 inasema Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
yote.
Kwa hivyo wewe unapojitokeza na ubatizo kando na lile ambalo tumejipata kutoka kwa Biblia, hiyo utajiuliza imetoka kwa nani?
8.
Swali hiyo ndio swali. Kwa hivyo mtazamaji, chunga sana. Tumepata ya kwamba kuna watu ambao wanafundisha mafundisho yao na ni mzigo mzito sana ambao tumewekewa, na Yesu anasema njoo ulete hizo mzigo, mafundisho ya dini. Atachukua hizo aweke kando, alafu anakupatia mafundisho yake. Pengine kwa kufungia mwalimu, sasa tufanye namna gani?
Sasa tufanyeje? Wacha tuangalie na wewe Matendo ya Mitume sura ile ya 22. Matendo ya Mitume 22 mstari wake tutasoma na wewe tu mtazamaji wetu. Wacha nifike pale. 22 tutasoma mstari wa 10 mpaka na Taruka twende 14 alafu mpaka 16. Aya 22 mstari wa 10 unasema hivi. Unasema, nikasema nifanye nini Bwana? Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamuriwa uyafanye. Aha, kumbe ni amri. 14 akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake na kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake. Aha. Huyo ni Paulo anaambiwa na Nathanaeli ya kwamba wewe sasa inakupasa usikilize tu sauti ya Mungu kwa maneno yanayotoka kinywani mwake. Alafu sasa nitaendelea hapo mpaka 16. Kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukaliitia jina lake. Kwa hiyo tunaona ni amri. Mungu alimwamrisha Sauli. Sauli akiwa mtu mzima ambaye anajua kuua na kuchinja na kujua watu ambao wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa sahi anaambiwa asimame, abatizwe na afundishwe yote yaliyoamriwa kuyafanya. Kwa hivyo lazima ufundishwe yale Mungu ameamuru katika ubatizo. Ni amri, si uchaguzi. Kama wenzetu ambao wametangulia wamebatizwa. Wakristo wote wanatakana wafuate hiyo tabia ya kubatizwa ndani ya maji mengi kama Bwana wetu alivyofanya. La sivyo hatutakuwa na shirika pamoja naye.
Asante. Kwa hivyo tunaona Paulo anauliza swali. Alikuwa mjuaji sana, tena alikuwa mtu ambaye amesoma akifikiri anajua kila kitu, anaongoza dini na anapinga ukweli mpaka Yesu alipokutana na yeye akatwangwa chini.
Fanye.
Swali ambalo aliuliza, nifanye nini? Ndio akapewa jibu, amuka, unakawia nini?
Fanye nini Bwana?
Amuka ubatizwe. Unaona, hiyo ndio swali ambalo natakana wewe mtazamaji pamoja na sisi ujiulize. Kama hujawahi batizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji, inakupasa uulize hiyo swali, nifanye nini?
Unakawilia nini?
Jibu itakuwa unakawia nini? Amuka ubatizwe, uoshwe dhambi zako.
Ubatizwe, uoshwe dhambi.
Nileteeni vijana wasio na mawaa, wazuri usoni, wajuzi wa hekima, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Nitawafundisha elimu ya Wakaldayo, watakula chakula cha kifalme. Nileteeni vijana wasio na mawaa, wazuri usoni, wajuzi wa hekima, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Nitawafundisha elimu ya Wakaldayo, watakula chakula cha kifalme. Msiitegemee akili yenu kwa masuala ya Roho Mtakatifu. Aliyeanzisha kazi njema kwenu ndiye atakamilisha. Mtaketi pamoja na wafalme, watawategemea ninyi. Msiitegemee akili yenu kwa masuala ya Roho Mtakatifu. Aliyeanzisha kazi njema kwenu ndiye atakamilisha. Mtaketi pamoja na wafalme, watawategemea ninyi.
Mtu jasiri kati yetu vijana atakayeweza kusimama imara kutetea imani ya kweli kati ya mataifa. Tuige tabia yake Danieli nao vijana watatu waliishi kumtegemea Mungu wa kweli. Yuwapi mtu jasiri kati yetu vijana atakayeweza kusimama imara kutetea imani ya kweli kati ya mataifa? Tuige tabia yake Danieli nao vijana watatu waliishi kumtegemea Mungu wa kweli. Msiitegemee akili yenu kwa masuala ya Roho Mtakatifu. Aliyeanzisha kazi njema kwenu ndiye atakamilisha. Mtaketi pamoja na wafalme, mtawategemea ninyi. Msiitegemee akili yenu kwa masuala ya Roho Mtakatifu. Aliyeanzisha kazi njema kwenu ndiye atakamilisha. Mtaketi pamoja na wafalme, mtawategemea ninyi. Msiitegemee akili yenu kwa masuala ya Roho Mtakatifu. Aliyeanzisha kazi njema kwenu ndiye atakamilisha. Mtaketi pamoja na wafalme, mtawategemea ninyi. Msiitegemee akili yenu kwa masuala ya Roho Mtakatifu. Aliyeanzisha kazi njema kwenu ndiye atakamilisha. Mtaketi pamoja.